Umwana sabe sabe.
Katika familia ya watoto watano, watatu walizaliwa wakiwa tofauti. Mmoja ambaye ndiye kaka mkubwa huwa anapenda kupanda juu ya miti kupita kiasi hadi ilimlazimu kuacha shule ili kutumia muda wake mwingi kukaa juu ya miti. Mara nyingi huwa anawang'ata watu bila sababu yoyote. Dada yao yeye hapendi shule kabisa. Watoto hawa walizaliwa wakiwa tofauti, wanavyoishi ni tofauti kabisa. Na sasa watu wanawanyanyasa, wameanza kuwaita majina ya ajabu kama vile nyani. Lakini kwa nini wanatembea hivi? Kwa nini wanaitwa majina hayo? Kutana na familia hii ya ajabu. Jandia alizaliwa mwaka 2001 na anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa ya miaka 24 mwaka huu. Alizaliwa na hali ambayo ni nadra sana kutokea kwa watu, yaani kichwa chake kilikuwa kidogo mno. Ana matatizo ya kusikia na kuongea. Hata ukimtazama au kuzungumza naye, unaweza kugundua kuwa kuna kitu si cha kawaida kwake.
Sabe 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 umwana.
Huwa anawasumbua majirani kwa kuwashambulia watu kiholela. Mara nyingi amekuwa akionekana akisuguasugua meno yake, na watu wengi wanasema kwamba amezoea kung'ata watu. Tabia hizi pamoja na nyingine mbaya humsababishia ugomvi na majirani.
Epfo kwa Ndinda hari habaye ubu.
Siku moja nilikuwa kwenye harusi. Kijana huyu alitokea ghafla na kunisukuma kwa nguvu, nusu ning'oe meno. Wameshawahi kumwadhibu lakini haijawahi kusaidia. Tatizo ni kwamba kila siku anazidi kufanya mambo haya kwa kila mtu. Huyo kijana amekuwa akiogopewa sana. Ukiongea naye vibaya tu, ghafla anakasirika na kuanza kureact vibaya. Lakini watu wengi humtendea vibaya na wakati mwingine pia wanampiga kwa sababu hawampendi. Binti wa yule mama alinitukana. Alisema ng'ombe huzaa ng'ombe, mbwa huzaa mbwa, kwamba tulizaa mtoto wa ajabu kwa sababu sisi wenyewe pia ni wa ajabu. Najua watoto wangu wana tabia mbaya, lakini watu wanatumia nafasi hiyo kumpiga hadi nusu kumuua. Na kibaya zaidi ni kwamba wanajua kabisa hana akili wala dhamira ya kumuumiza mtu kwa kupenda. Nina hofu kwamba siku moja naweza kumpoteza mtoto wangu ambaye mimi namchukulia kama ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ukimkosea alafu upite karibu naye, ni lazima akupige jiwe. Hawa majirani humuita nyani, wengine husema nilizaa mpumbavu, na pia wanaendelea kusema kwamba wapumbavu huzaa wapumbavu, pamoja na matusi mengine mengi tu ambayo mimi nayavumilia. Migogoro ilipozidi, mama mmoja alipita na tukamuomba kutusaidia kuweza kupata suluhisho la ugomvi huu na ili aweze kutoa ushauri kwa wote wawili ambao wanagombana.
Nanjye yigeze kunsunika nikoreye ibishyimbo ndi hariya ni
Kijana huyu aliwahi kunisukuma nikiwa nimebeba maharagwe kichwani na nusu tu kuanguka, lakini hatuwezi kumlaumu kwa anachofanya kwa sababu hana uwezo wa kujitambua. Wakati mwingine tukiwa tuko kwenye harusi alikuwa akimsumbua kila mtu, lakini naweza kusema hafanyi haya kwa kupenda, ni ukosefu wa uwezo wa kujizuia na utambuzi wa mambo. Mama yake anasema ana hofu siku moja huyu mtoto anaweza akapoteza maisha. Na kama hao watu ambao wanachokozwa na huyu mtoto laiti wangeweza kufikiria mara mbili, basi wasingemlaumu tena kijana huyu. Ninachoweza kuwaambia wote wawili ni kwamba waombane msamaha kwa kila mmoja, kisha waishi kwa amani.
Ndamubwira ngo arwane nkuremo ihe nyungu.
Nashangaa watu wa hapa wanadhani kwamba labda mimi ndiye namtuma huyu kijana kwenda kusababisha vurugu na kupigana. Lakini kama ninafanya hivyo faida yake ni ipi? Napata nini kwa tabia hizi mbaya? Watu waache kuninyanyasa na kunilaumu.
Uriya mwana rero yarananiye nta.
Siwezi tena kumdhibiti mtoto wangu, na kila kichaa chake kinapocharuka hukamata chochote kitakachokuwa karibu na kuwapiga watu walioko kwenye shughuli zao, kisha kuwasumbua. Wakati mwingine huwa anawang'ata kabisa Na nikiona hilo, mimi huwa najitahidi sana kumkemea, kumpiga na kumuonyesha kwamba anafanya vibaya. Lakini yeye hana habari, hufanya anavyotaka na watu hutuelewa vibaya wakidhani sisi tunashiriki kwenye tabia zake mbaya. Tatizo ni hali aliyozaliwa nayo ambayo humsumbua kichwani. Tangu zamani watoto wenzie walikuwa wanamuogopa sana. Tangu kipindi yuko mdogo akiwa anatambaa, alikuwa anawang'ata sana wenzake. Hali hii ilianza tangu kuzaliwa kwake, na watu wakaanza kuzua zaidi hadi wakamuita mla watu, wakisema kwamba mtoto huyu huwa anakula watu, na wamesema hivyo kutokana tu na vile tabia yake ya kupenda kung'ata. Lakini hebu tusikie kutoka kwa familia hii tuliyoitembelea leo. Wana watoto waliozaliwa tofauti na wanaishi maisha ya tofauti. Familia hii iko umbali wa kilomita 70 kutoka barabara kuu. Eneo hili linaonekana kuwa kubwa, zuri na la kipekee kwa sababu ya miamba na mawe makubwa yanayopatikana hapa. Mzee Fonsi, mkuu wa familia hii, ana miaka 57. Alimuoa Beatrice ambaye sasa ana miaka 45. Walizaa watoto watano, lakini watatu kati yao walizaliwa na ulemavu. Jandia anayejulikana pia kama Dudu ni mzaliwa wa kwanza, lakini namna anavyokimbia na kufanya mambo yake mpaka majirani wamekuwa wakishangaa sana. Na sio majirani tu, hata pia wazazi wake. Fiete ni msichana wa miaka 14, ni dada yake Dudu. Kila ifikapo asubuhi, baba yao kabla ya kwenda kazini huchukua jukumu la kumpeleka shule, lakini sio jambo jepesi hata kidogo. Inaonekana kama analazimishwa kwenda shule kutokana na jinsi tulivyoona anavyoreact, lakini baba anajitahidi sana kuhakikisha anampeleka binti yake shule kwa sababu anaelewa kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha. Namna watoto hawa walemavu wanavyosoma, kiukweli unaweza ukashangaa sana, kwa sababu huingia kwenye darasa lolote wanalotaka bila kupangiwa. Kama ikitokea siku amefika shule na wakapenda darasa fulani, basi huingia. Hakuna mtu anayewahi kuuliza ripoti yao ya shule kwa sababu hawaelewi chochote darasani. Hawawezi kufanya mtihani wowote. Dudu mzaliwa wa kwanza aliacha shule kwa sababu hupenda kupanda miti muda wote. Anapenda miti kuliko kitu kingine chochote. Hapa dada yake alikuwa akimfundisha kuhesabu. Dudu ana tabia ya kupanda miti mbalimbali. Baada ya kuacha shule, aliamua kuzurura maeneo yote akipanda miti. Yeyote anayetaka kumuona lazima amtafute kwenye matawi ya miti. Na hii ndio sababu mojawapo kwa nini wanamuita nyani.
Aba bana bavukanye ubumuga.
Watoto hawa walizaliwa na ulemavu, lakini watu wa hapa kijijini huwa na chuki na kumnyanyasa sana huyu mzaliwa wa kwanza, wakisema kwamba anachojua ni kupanda miti tu na si vinginevyo. Na wakati mwingine wanampiga kabisa bila sababu. Nilipomzaa kichwa chake kilikuwa kidogo sana. Niliogopa kwamba huenda asingeweza kuishi, lakini namshukuru Mungu aliweza kuvuka mwaka wa kwanza na Mungu akamlinda mpaka hii leo. Niliwapeleka watoto wangu hospitali mbalimbali, lakini hawakutibiwa.
Yavutse 2001.
Huyu Dudu alizaliwa mwaka 2001. Baada ya kukua, tukampeleka shule ili azoee maisha ya kijamii, lakini darasani hakuweza hata kuandika. Alikuwa anafuata tu darasa analoingia rafiki yake na yeye huingia hilo hilo. Leo darasa la kwanza, kesho la sita, kesho kutwa la tatu, siku inayofuata la saba. Muda ulifika akaanza kupenda miti na akachagua kutumia siku zake zote kupanda miti. Jambo moja ambalo huwa anajizuia kufanya ni kumpiga. Ukimpiga humkasirisha sana. Ukimtendea vibaya ndipo utasikia ameuma mtu huko. Lakini kwetu sisi tuliamua tu kumkubali kwa namna alivyoumbwa na Mungu, kwa sababu hatuwezi kubadilisha chochote. Tatizo lipo kwa wanakijiji ambao wanatudhalilisha kila mara wakisema kuwa tuna siri tuliyoificha, ndio maana tukazaa watoto hawa watatu walemavu.
Ariko nabwo iyo atabishatse ntaho ajya.
Kuwasiliana na yule mkubwa hapa inahitaji kutumia ishara, na mzaliwa wa kwanza Dudu hufanya anachotaka.
Kama ni kwenda kuchota maji, ukimwonyesha mtungi, kama atavutiwa atauchukua na kwenda kuchota maji. Kama hatataka, basi anaweza atakautupilia mbali.
Na Dudu have.
Baba yao anasema Dudu hula kila chakula kinachopikwa, lakini wawili waliobaki hawali kila chakula. Wao hunywa maziwa tu na kula samaki, jambo ambalo ni changamoto kubwa sana kwa familia hii inayoishi katika umaskini mkubwa sana. Hali hii huwafanya washindwe hata kuwapatia chakula kila siku. Tunaishi maisha magumu sana, hakuna chakula wala hatuna nyumba ya kudumu, na watoto wetu hawapati elimu wanayostahili. Wanafuata tu mkumbo kwa sababu hapa kijijini hatuna shule ya watoto wenye ulemavu. Tunatamani watoto wetu wachukuliwe wakasome katika shule inayofundisha walemavu ili wapate kujifunza na kuendeleza maarifa yao yatakayowasaidia baadaye. Watoto wangu pia wanahitaji tiba ili tuone kama kuna kitu kinaweza kubadilika kwenye maisha yao. Usiwafanyie wengine kile ambacho wewe hupendi kufanyiwa. Kwa kuwasaidia wengine, tunajisaidia na sisi wenyewe. Kila wema tunaotoa hurudi kwetu. Kama usidharau tofauti unayoweza kuleta kwenye maisha ya mtu mwingine. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, kutokana na kisa hiki, waona lipi la kusema? Tuwekee komenti yako na tutaijadili. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Kumbuka kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.